Thibitisha hivyo. Sasa nimeleta kilio yangu hapa leo juu watu wa KEMRI walirudisha results zangu, wakasema huyu mama hana ugonjwa, na wanasema ya kwamba sijawahi kuwa na hiyo ugonjwa. Sasa nimeleta kilio yangu leo, mnisaidie juu nimekaa aje bila hii ugonjwa na nilipimwa na serikali, ndio walinipima wakapatikana, wakathibitisha niko na hii ugonjwa. Sasa hiyo ndio nimeleta kilio yangu, mnisaidie nipate haki yangu. Mnisaidie sana nipate haki yangu. Juu hata mimi ni mama, niko na watoto, watoto wangu walikuwa na uchungu, walikuwa wanalia kila wakati. Hata bwanangu alikuwa na uchungu juu mimi nilikuwa na ugonjwa. Mbona saa hii wanasema ati sikuwa na ugonjwa? Na wao ndio walinipima wakapata niko na ugonjwa, wakaniweka kwa madawa. Mbona saa hii wanasema sina ugonjwa? Hao watu wa KEMRI ndio walikuwa wanapima viral yangu kila wakati, kila wasaa. Ndio walikuwa wanapima viral yangu. Kuenda kuuliza viral yangu, madaktari walikuwa wananiambia, "Millicent, unaendelea na madawa vizuri, ndio maana hii ugonjwa haiwezi onekana kwako. Hii viral yako iko sawa juu unaendelea na madawa vizuri." Wakati nilianza kumeza hizi madawa nilikuwa tu sawa. Ugonjwa ile kuendesha iliisha. Mwili yangu ilirudi tu sawa, nilikuwa tu sawa. Sawa kabisa. Sasa venye walinipima wakapata kama sina hii ugonjwa, wakaniambia hizi dawa zinaweza nipea tena ugonjwa ingine, niwachane na hizo dawa sasa wanipime bila kama simezi dawa. Mbona saa hii wanasema ati sikuwa na ugonjwa? Hiyo ndio ombi yangu.
Asante.
That there are instances where there is divine miracles, divine healing, from whatever source of your belief is.
Now, are we going to say that faith to religion, beliefs to religion, is not true? Are we going to stand here and criticize it? Just like it said, he who does not believe cast the first stone. Is there anybody here who can cast the first stone that it is not true? Is there anybody who can tell her that she was not healed? This one does not require science. This is faith. This is religion. This is belief. So she's found out she's negative. What does KEMRI do? Calls her, does the unlawful things, takes blood directly from her, and now goes back and says she was never positive. Do you see the consequences that they are fearing? Now, are you telling the public here today